Bana, mambo vipi mwanamichezo? Baada ya nusu fainali mbili, Mamelodi Sundowns akipigwa nje, lakini pia na nyumbani kwake amepigwa na Esperance de Tunis. Mashabiki wa Young Africans wamefurahi mno, mashabiki wa Young Africans wameenjoy kutokana kwamba walidhulumiwa bao lao na Stephane Aziz Ki. Wao wanakwambia dhuluma haidumu na malipo ni hapa hapa duniani. Baada ya kuondoshwa na Esperance de Tunis huku akichapika bao mbili nyumbani na ugenini. Hebu tuambie kwanza, umefurahi kwa kiasi gani kwenye comment section hapo kuona Masandawana wameondoshwa na Esperance de Tunis hatua nusu fainali ambayo wananchi walistahili kwenda kucheza kwa msimu huu. George Ambangile ambaye ni mchambuzi wa soka Tanzania anasema hivi hawa Al Ahly wanakuaga na wachezaji maalum kwa ajili ya hatua ya makundi na wale ambao wanatumika nusu fainali na fainali. Sasa huyu Wissam Abu Ari katokea wapi? Kapiga game complete, center forward, runs, hold up, passing, accuracy, dribbling, movement na finishing za hatari mno. Halafu yule kada mechi zingine anakula mkeka mazima au anacheza dakika za jioni. Leo sasa alivyokichafua Emam Ashour ndio kaamua kupona bega, au sio? Kwanza alipiga pasi msuso kwa Al Malula ambaye alitengeneza goli la pili, baadaye akapiga pasi ya chini kwenye goli la tatu. Ile Kitas Abdel Monem hapana, kashindikana. Kinapiga pini kidogo, kinapiga pini mno. Mamelodi Sundowns wamekutana na wahuni, wamepigwa nje ndani. Kwanza hao Esperance de Tunis wamepaki basi la mwendo kasi, halafu zinapigwa center na counter attack tu. Waligoma kutoka nyuma, box defending yao sasa ukiweka cross zote wanaweka wanachukua mali. Mamelodi Sundowns wanabaki wakitepeta. Lakini pia hawa Mamelodi Sundowns, mbona Young Africans walistahili kuwafunga na kwenda nusu fainali ya ligi ya mabingwa Afrika? Kama sio dhulma, basi wananchi ndio wangekuwa wakicheza nusu fainali na huenda wangeonyesha upinzani mkubwa dhidi ya Esperance de Tunis. Lakini kwa namna ambavyo Mamelodi Sundowns wanacheza, kikubwa unawaachia boli, unaamua kukaba space na unaamua kufunga boksi nyumbani kwako. Wewe waachie mpira tu warukeruke, kwa sababu siku hizi ni kama wamesahau kufunga, siku hizi ni kama hawajui watapitisha wapi mpira, wanabaki kucheza mpira mwingi usiokuwa na faida kwa upande wao. Sisi wa Tanzania kiujumla tumefurahi kuona Mamelodi Sundowns aliyewadhulumu Young Africans wakiondoshwa. Wewe je?